Labda umemkimbiza sana ex wako arudi, lakini imekuwa vigumu sana. Sasa mimi nakupatia siri. Inapofika mwaka 2026, iwapo unataka ex wako arudi, kuna sababu ambazo ni lazima ufanye. Kuna vigezo ambavyo lazima uvifanye ili ex wako arudi, vinginevyo huyo ex ataendelea kuwa ex. Jambo muhimu unalotakiwa ulijue ni kwamba mtu aliyeondoka kwa sababu fulani ni rahisi sana kurudi kwa sababu fulani. So ni mpaka wewe umpatie hizo sababu fulani huyo ex aliyekuacha ili arudi. Sababu ya kwanza, muonyeshe kwamba umebadilika. Sawa eh? Lakini pia umuonyeshe kwamba umebadilisha yaliyomkwaza. Umebadilisha yanayomkwaza, yaliyo, yanayo na yatakayo. Mwaka 2026 ni mwaka wa kuregesha maex tu, kama bado mnapendana, that is. Sasa mpatie sababu msikilizaji ya kwamba mi jamani nimebadilisha yale yote yanayokukwaza, nimebadilisha. Na hii itakuwa sababu yenye nguvu ikiwa aliondoka kwa sababu ya makwazo. Sawa eh? Huenda ikawa aliondoka, muliachana kwa sababu ya tabia fulani zako ambazo hakuwa anazipenda. Sawa? Huenda ikawa ni matusi, huenda ikawa ni kupigana, huenda ikawa ni kejeli, huenda ikawa ubinafsi, huenda ikawa ni mdomo mrefu, huenda ikawa sababu zipo nyingi ambazo zimekufanya wewe na ex wako muachane. Sasa ukimuonyesha kuwa yale makwazo ambayo yalikusababishia wewe uniache umeyashughulikia na sasa hivi kila kitu kipo shwari bila shari, kwa hivyo unaweza kurudi. That is one. Two, muonyeshe kwamba nimejifunza na kutambua jinsi sahihi ya kukupenda. Sawa eh? Kwamba umejifunza na umeweza kutambua njia gani sahihi, njia gani inayofaa ya kumpenda. Pengine alipokuwa kwako ama mulipokuwa kwenye mahusiano alikuwa hajihisi kupendwa. Kwa hivyo akaamua kuondoka na kwenda kutafuta upendo aliokuwa akiukosa kwako. Ama pengine alikuwa, ama wewe mwenyewe ulikuwa haumpendi, lakini katika ile hali ya kumuonyesha, sawa, ulikuwa humpendi kwa namna inavyohitajika mtu kupendwa. Kwa sababu trust you me, hata yule ambaye hakwambii kila siku I love you ama kila wakati nakupenda, akikupenda tu kwa vitendo, kwa ishara, unajua huyu bingwa kweli ananipenda. Ama mwanamke unajua kabisa, kweli huyu bomu la machozi, lakini kwa kweli ananipenda. Sasa pengine maskini ulikuwa haumpendi kwa namna ambayo unajua kurusha moyo wake, kuuteka moyo wake. Yaani unampenda mtu mpaka unaukonga ule moyo wake. Sasa ulipokuwa naye labda haikuwa hivyo. Sasa ukimuonyesha kwamba umegundua wapi ulikuwa unakosea na umejifunza namna sahihi ya kumpenda, basi itakuwa umempatia sababu ya yeye kurudi tena kwa kukimbia. Sawa eh? Kwa hivyo hakikisha mwaka 2026 sababu hizi unazifanyia kazi na ex arudi.